Ugumu wa maisha miongoni mwa vijana umetajwa kama chanzo kikuu kinachosababisha uchafuzi wa mazingira katika chanzo cha maji cha mto Nduruma, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha, kutokana na kufanya shughuli za kilimo ndani ya mto huo, hali inayohatarisha ustawi wake kwa siku za usoni. Kwa sasa mto huo upo kwenye hatari ya kupotea kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo kilimo cha mbogamboga aina ya saladi kinachosababisha maji yake kupungua, ambapo vijana wanataja kuwa sehemu ya uharibifu huo, wakieleza hali ngumu ya maisha inawashawishi kufanya hivyo.
Wengine wanaochafua mazingira sio kwamba ni makusudi, ni shida. Kama mimi hapa ni kwamba nalima saladi kwa ajili ya kujikimu, nipate kusomesha wajukuu zangu na mambo matumizi mengine.
Sasa hivi tuna wiki ya pili tunadabua. Tumeanzia chini Mlangarini, tukaishia darajani la Mto Nduruma pale chini. Leo tumefika daraja la Mto Nduruma ukanda wa Moivaro. Asubuhi inapotokea mama anataka kuchota maji mtoni, wanakosa maji masafi kwa sababu watu ukanda wa juu wanafanya kilimo cha saladi ndani ya mita zile 60 za maji na ndani ya chanzo cha maji kabisa katikati.
Uongozi wa kijiji cha Sangarai kilichopo kando ya mto huo unatoa msisitizo wa adhabu kwa wale watu ambao bado wanaendeleza uharibifu wa vyanzo vya maji.
Sheria za kijiji huwa zinakaa, mtu anapigwa shilingi 50,000, faini ya shilingi 50,000, na akiwa sugu huwa tunawapeleka ili angalau wengine wapelekwe pia mahakamani kwa sheria ya mahakama, kwa sababu wengine wanapigwa faini lakini wengine wanajirudia.